Serikali ya awamu ya sita imeongeza uwekezaji katika miundombinu ya chuo cha maji kwa kuzingatia kuwa eneo la maji vijijini linahudumiwa na vyombo vya watumiaji maji, yani Community Based Water Supply Organization. Watumishi ambao ni wataalamu katika vyombo hivyo wanaozalishwa na chuo cha maji. Uwepo wa watumishi wenye wataalamu kwenye vyombo vya watumia umeimarisha huduma ya maji vijijini kwa kiwango kikubwa. Hapa nini ninachotaka kuzungumza? Tuna changamoto juu ya swala zima la sustainability ya miradi ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, uwekezaji ambao ameufanya haujawahi kufanyika. Leo tunazungumzia swala la uwekezaji, tumefika zaidi ya 80% ya upatikanaji wa maji vijijini. Tuna zaidi ya 90% ya upatikanaji wa maji mjini. Tuna miradi mingi ambayo tumewekeza, lakini bila kuangalia sustainability ya miradi hii, hii miradi itakuwa white elephant. Tunawashukuru wenzetu wa chuo cha maji na tumeenda mbali. Leo ukimalizika zahanati, kama hajakabidhiwa daktari basi atakabidhiwa nesi. Ikikamilika shule, kama hajakabidhiwa mwalimu basi tuna wataalamu ambao wamekabidhiwa. Vipi miradi yetu ya maji? Tumekubaliana pamoja kwamba katika kila mradi wa maji vijijini atakuwepo mtaalamu, kwa maana technician ambaye amezalishwa ndani ya chuo cha maji, na tumeanza vizuri na kweli wanafanya kazi nzuri. Lakini pia kuweka muhasibu ambaye atasimamia mapato ili miradi yetu iwe na sustainable, kwa maana ya vizazi vya leo na vizazi vya sasa, au kwa maana ya vizazi vya baadaye. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya maji Tanzania ina zaidi ya watumishi 9,200 ambao sehemu kubwa ya watumishi hao wamesoma ndani ya chuo cha maji. Ili watumishi hao waendelee kuwa na weledi na wabobezi, wanahitaji kujengea uwezo kupitia kozi mbalimbali za muda mrefu, muda mfupi, warsha na makongamano kama hili la leo. Hivyo chuo cha maji ni tanuru linalopika na kuzalisha watumishi wa kada mbalimbali wanalotumia taifa letu kwa kupitia sekta ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wizara imejizatiti kukiimarisha chuo cha maji katika maeneo yote ya kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kuanzisha kampuni ya ushauri inayoitwa Water Institute Consultants Bureau Limited. Hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tuna maswali tunajiuliza. Wapo watu ambao wamefanya kazi ndani ya Wizara ya Maji miaka yao yote na maisha yao yote, leo wanaondoka. Vijana hawa ambao wanafanya kazi wanasaidiwa na nani? Institution memory inabaki wapi? Tumekubaliana pamoja, tumeanzisha consultants unit. Wabobezi wote kwa maana wataalamu ambao wameishi katika wizara yetu ya maji watakuja kuitumikia consultants unit. Wale ni retired but not tired. Tunahitaji mawazo yao, fikra zao, kuwajengea uwezo vijana wetu ili waweze kuwa na msaada mkubwa katika taifa letu, hasa katika eneo la sekta yetu ya maji.